Mienendo ya tamaa inahusiana na ukatili wa kihisia, wa kijinsia, hata wa kihisia, vyote pamoja. Neno la Mungu linasema hivi, fungu la 14, walakini yeye hakukubali kusikiliza sauti yake. Ya nani? Ya Tamari. Naye akiwa na nguvu kuliko yeye, akamtenza nguvu, akalala naye. Amnoni akambaka nani? Tamari. Ukatili wa kijinsia. Kuna vijana wengi, kuna mabinti wengi katika muktadha kama wa Amnoni na Tamari wamebakwa, na wapo wanaendelea, maana hawajasema. Na wakati mwingine kwa sababu hawana elimu nzuri wakadhani nayo ni sehemu ya kupendwa, ni sehemu ya kupendwa, ni sehemu ya kupendwa. Lakini mienendo ya tamaa inaendelea, chuki kali. Huyu Amnoni anayesema aliugua kwa ajili ya Tamari, neno la Mungu linasema fungu la 15 Samueli wa pili 13, kisha Amnoni akamchukia machukio makuu sana. Yaani ni siku hiyo hiyo. Yakobo alipenda kwa muda wa miaka 7, akaongeza miaka 7 na hakuwahi kumchukia Raheli. Lakini Amnoni ndani ya wiki, sijui ilikuwa ni wiki, na alivyofanya kitendo kile pale pale alimchukia Tamari. Neno la Mungu linasema kwa kuwa machukio aliyomchukia hayakuwa makuu, hapana, aliyomchukia yakawa makuu kuliko yale mapenzi aliyokuwa anampenda kwanza. Amnoni akamwambia, ondoka, nenda zako, mpumbavu wewe. Haya, mpumbavu wewe nimeongezea.